Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu katika taarifa za alasiri. Mchungaji MACKENZIE aliyekamatwa kwa kushirikiana na mauaji ya Shakahola tayari ametumia siku kadhaa nyuma ya kuta za gereza. Mkewe ambaye baadaye alikamatwa kwa uhalifu huo huo hukaa gerezani kwa siku kadhaa pamoja na washiriki wengine 16 wa kanisa lake lenye utata. Serikali ilikuwa imefanya zoezi la uokoaji wa miili inayoaminika kuzikwa na mchungaji huyo na kanisa lake. Katibu wa baraza la mawaziri Kithure Kindiki aliongoza timu ya wachunguzi katika suala hilo baada ya kufanya uchunguzi wa miili iliyopatikana ili kubaini kifo chake. Mchungaji Ezekiel Odero alikuwa amekamatwa kwa uhalifu huo huo, lakini aliachiliwa baadaye na mahakama ya Shanzu kwa uchunguzi zaidi. Kukamatwa kwake kulizua maandamano makubwa nje ya mahakama ambao walitaka aachiliwe kwani makutano hawakuweza kununua wazo la kuwa na hatia. Kukamatwa kwa mchungaji MACKENZIE kuliamsha mjadala wa kuhamasisha umma juu ya makanisa wanayohudhuria ambayo yanaaminika kufanya miujiza. Taarifa zinazoendelea zinadai kuwa mchungaji MACKENZIE, mkewe na waumini 16 wa kanisa lake waliokamatwa walidai kuwekwa katika jela moja chumba kimoja. Waumini wa kanisa lake walidai kuwekwa rumande katika seli moja ili kuwaruhusu kuendelea kusali pamoja. Licha ya mabishano yaliyokuwa yakizunguka kanisa lake, MACKENZIE na waumini wake walitaka kuanzisha kile ambacho kimetajwa kuwa ni kanisa ndani ya kuta za gereza. Waumini wa kanisa moja waliaminika kuwa walikuwa wakiwalenga wafungwa wengine kujiunga na kanisa lao. Hata hivyo, hilo halikuthibitishwa kwani hawakutoa uthibitisho wowote. Wakenya wameitikia kwa njia tofauti madai hayo kwa maoni tofauti. Kulingana na baadhi ya Wakenya, MACKENZIE anafaa kuzuiwa kuendelea na kanisa lake lililokumbwa na utata wa mauaji. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unakubaliana na wafuasi wa MACKENZIE ambao wamekamatwa naye MACKENZIE pamoja na mkewe kuweza kufungwa katika kuta moja la gereza? Na kuachia uwanja huu wa comment section, shiriki maoni yako nasi.